Huyu ndo inatakiwa awe mbunge wetu atakayetutetea sisi wanabodaboda na aliyeanza kazi ya kututetea na kutupa fursa nyingi kwenye jiji letu la Mbeya. Niwaombe kwa wingi huu uliopo, tarehe 28 tukiwa wengi kama hivi, tukatia tiki kwa Tulia, uhakika bungeni najua hii yote itabadilika. Sina mengi, niwaombe tu kura zenu wote kwa pamoja tumchague Magufuli na Tulia ili akatulie bungeni. Asanteni.
CCM safi! Kwa jina anaitwa Paulo Christopher, ndio mwenyekiti wa bodaboda kanda ya Sai. Na huyu hapa ndio mwanachama wangu niliyomsajili kwenye kanda yangu. Kasajiliwa mwaka 2016. Katika jiji la Mbeya tuna kata 7. Sio? Tuna kanda 7. Na hizo kanda 7 kwenye mikopo mimi ndio naisimamia. Wanasimama majukwani wakisema kwamba mikopo hii ananyang'anya, mikopo hii inalipa kubwa. Wewe miaka 10 tuliyokupa umetupa nini? Unajua sasa hivi sisi tumeamka tofauti na zamani. Acha kusimama kutudanganya kwa maneno. Kwa sababu mimi unaponidanganya wakati ndio naisimamia mikopo sijamnyang'anya mtu, unanipa nini sasa? Sasa wewe kama umeishiwa, kaa pembeni, acha mtu anayeweza kusaidia wananchi. Kakopesha pikipiki 500 mpaka sasa. Pikipiki zinazofuata zinakuja Iyela ambayo ni kata ya Mafyati. Wewe unasimama unaendelea kutuchapa maneno. Tutakusikiliza, tunakuacha pembeni. Kaa na maneno yako, sisi tunasonga na Tulia.
CCM oye!
Wewe yule anayesema yeye yuko tayari kwamba amenyang'anya, mimi niko hapa. Aje ashuhudie hapa. Ache kutudanganya. Katusaidia sio sisi tu, mpaka wamama. Na nyinyi wamama ambao wengine mnasikiliza maneno, hamtaki kujitengeneza vikundi ili muweze kusaidiwa, utachelewa. Saizi mnaenda kwa vitendo. Sasa wewe unasikiliza unachelewa, inaenda inarudi inaenda, kadhibitishe afu rudi kaseme. Kana danganya danganya, imetosha sasa hivi. Sasa mimi nasema kuanzia diwani aliyokuwa anazungumza yuko hapa. Tulia yuko hapa. Magufuli yuko hapa. Tulia mwenyewe ameunganisha kwa wananchi. Mbona ya mambo yameanza kwa wananchi. Tumpe nini? Usichelewe tarehe 28 mapema.
CCM oye! CCM oye!
Shida moja, watu wenzetu wanachosema, wanazungumza maneno matamu tukiwa jukwani. Mama yetu anasema ukweli, watu hawataki yale ya ukweli. Ndio shida inapokuwa, hataki kusema uongo. Kwa hiyo yale ya ukweli na sisi ndio tuamini, ya uongo kiamini tuletea shida. Kwa hiyo hii inayosema mimi ndio naisimamia mikopo ya pikipiki, na wewe ukihitaji kuunganishwa habari za mikopo nipo, kundi ya bodaboda wapo, tukusaidie kwa mawazo, songe mbele, tutoke hapa kwenda sehemu nyingine. Hatudanganyiki. Tarehe 28 mimi nitakuwa wa kwanza. Wewe je?
CCM oye! Asante sana mwenyekiti. CCM oye! CCM oye! Safari hii tuliyekata naye kuni ndiye tutakayeota naye moto. Safari hii Wanaiela, kule tunakokula ndiko tutakakolala. CCM oye! Hatudanganyiki. Asikwambie mtu ukale kwa dada, sijui ukalale kichochoroni, tutalala kwa dada tulikokula. Tunatulia na Tulia anayetulia bungeni. CCM oye! Na tarehe 28 tunatulia na Magufuli na Ili awe anamkumbusha Tulia. Naona wazee wa bajaji wamekuja hapa. Haya. CCM oye! CCM oye! Tukisema propaganda zimeganda ndo zimeganda namna hii. Dakika 2 mwenyekiti.
CCM oye! Sisi jukumu letu ni kuja tu kuthibitisha vitu ambavyo vimefanyika na dada. Tunajua walikaa kwenye jukwaa hili wakileta propaganda. Mimi ndio mwenyekiti wa bajaji. Hakuna bajaji yoyote tuliyonyang'anywa. Shida kinachowasumbua saizi hawajui walichokifanya ndani ya miaka 10. Na wale saizi hawana la kusema, lazima watafute uongo tu. Niwaombe vijana, najua vijana wengine mnaweza kuwa mko upande wa pili, lakini hii najua ni PPF tuliyowapata. Najua leo mtaondoka mmeokoka hapa.
CCM oye!
Mtambue sisi tunaokuja huku tunajua anachokifanya dada. Huyu mbunge mwingine aseme tu ukweli, amefanya nini? Hajawahi kukutana tena kundi la bajaji ndani ya miaka 10. Kama yeye ni wadau wake, kwa nini hatusogelei? Lakini hatuwezi kushangaa sana, wakati umefika. Nafikiri wana Mbeya huwa tuna vipimo vyetu, tumeshampima uwezo hana. Najua hapa vijana wengi mnajua ngumi. Mtu yeyote akibanwa kunikona lazima apigwe tu. Dada Tulia kambana kunikona, mheshimiwa mbunge anashindwa kupumua. CCM oye! Hatuna maneno mengi, sisi kazi yetu ni kusema. Wanapopita kuleta uongo, tunasimama sisi vijana ambao tumethibitishiwa, tunasema. Katukopesha bajaji zaidi ya 20. Nani angefanya vitu namna hiyo? Hatuna nyumba, hatuna nini, lakini katudhamini. Maana yake nini? Na hili lazima tuwekane wazi. Wanaiela na vijana ambao mmekopa, najua mko na bajaji. Na katupa utaratibu mzuri tu. Usipolipa bajaji tunaichukua, tunampa dereva mwingine, wala hana shida na bajaji linatulia. Sasa wanataka kusaidia nini zaidi hapo? Dawa ya deni ni kulipa, apewe mwingine. Na hii inasema usipolipa tunachukua bajaji tunampa dereva mwingine, anaendelea kupeleka mkopo. CCM oye! Nawashukuru sana Wanaiela.
CCM oye! Huyo ni mwenyekiti, huyu ni katibu wa bajaji.
CCM oye! Ndugu zangu, nawashukuru sana. Nadhani wote mliopo hapa ndiyo abiria wa bajaji. La kwanza, Mheshimiwa Tulia ametutetea sana sisi watu wa bajaji. Mkitaka mdhibitishe, fuatilia hotuba ya makamu wa rais. Alisema bajaji zina uhuru wa kuitumia barabara, lakini wasivunje sheria. Lakini yote haya ni kwa sababu tulimwambia Dr. Tulia, naye akayafikisha mahali panapotakiwa, na bajaji ziko shwari. Kwa habari za kunyang'anywa bajaji, hakuna dereva yoyote aliyenyang'anywa bajaji. Bajaji zipo. Mimi ndo nimetunza zile fomu za wote waliojaza ili kukopa bajaji. Kwa bajaji zipo kama kawaida. Lakini huyu aliyeanzisha huu uongo, mimi wa mara nyingi uongo sipendi, kwa sababu uongo ni dhambi. Na Mungu akikuona we ni muongo anakutupa kwenye ziwa la moto. Ndio maana hahurumii mtu wa jinsi hiyo. Niliposikia neno hilo liliniuma sana, kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu. Lakini ndugu zangu, niwaibie siri moja. Huyu bwana huyu, sitaki kumsema jina, aliyeleta uongo huo, tumevunjikiwa daraja la kule Tembela kati ya Mwasanga na huku, hakuja hata siku moja, japo maafa yalitokea. Mimi mwenyewe natoka kule, lakini tulipojaribu kuwasiliana na Mheshimiwa Tulia, alituletea makaravati tupite njia ya ziada huku ili mawasiliano yawepo ng'ambo ya kule na huku. Je, mtu kama huyu tutamwacha? Tusiambatane kabisa na huyu mwongo. Bajaji sisi tunazo na tunaendelea kulipa marejesho, hakuna aliyenyang'anywa, ila wameishiwa hoja. Na la msingi ni kwamba hawa ndugu zetu tumewatuma bungeni kule wakafanye kazi, yeye anaenda kuchana mistari. Nadhani mnanielewa. Lakini huyu ni mtendaji na mtekelezaji.